Wafanyakazi 276 wa kampuni ya ujenzi ya CRG ya mjini Dodoma wamegoma wakidai kulipwa malimbikizo yao wanayodai kudumu kwa zaidi ya miaka mitatu. Baadhi ya wafanyakazi hao wamedai kumekuwa na uhusiano usiofaa kati ya uongozi na wafanyakazi, jambo analodai limekwamisha malipo ya mwezi huu kwa maelezo kwamba watalipwa mwezi ujao. Mwandishi wetu Shaban Kwaka anatuarifu zaidi kutoka Dodoma.
Wakiwa nje ya ofisi katika eneo la kampuni hiyo ya ujenzi ya CRG baada ya kukataa kuingia kazini kwa siku nzima, ikiwa ni sehemu ya kutimiza azma yao ya kuanza rasmi kwa mgomo huo, wameonekana wakiimba ili kuonyesha hisia zao. Baadhi ya wafanyakazi wakaeleza sababu za kuamua kufanya mgomo huo, huku wengine wakionekana kuendelea na kazi ndani ya ofisi za kampuni.
Tunadai malimbikizo tangu sheria ipitishwe kwamba tulipo 12,500 kima cha chini, yale malimbikizo ya nyuma hajatulipa mpaka sasa hivi. Kuanzia sasa hivi hatutaendelea na kazi mpaka tutakapolipwa stahiki zenu, kutokana na kwamba hatuna imani tena na hili kampuni.
Kama hatujalipwa haki zetu, ni kwamba humu ndani tuko radhi kulala na njaa, ila kwa haya manyanyaso tumechoka. Hatutoendelea na kazi mpaka utaratibu wote huu wa stahiki zetu zitupewe, kwa sababu sasa hivi kati ya mwajiri na sisi wafanyakazi kumekuwa hakuna communication nzuri. Kunakuwa kuna taratibu za kutungiana tungiana sababu, kuna makosa ya kutungiana tungiana, alafu kufukuzana pasipokuwa na sababu. Maonyo yamekuwa mengi, maonyo matatu unafukuzwa.
Mbali na malimbikizo, wafanyakazi wengine wakazungumzia makato wanayodai kuwa sio sahihi pamoja na manyanyaso wanayopata kutoka kwa mwajiri wao, huku wakiomba msaada kutoka kwa mamlaka husika.
Wakadai kwamba kila mtu inabidi ajiunge NSSF, unaona? Tukasema bwana, ili swala hatutowezekana mpaka tufanyaje, tupate kwanza malimbikizo yetu ya nyuma. Mshahara umeshuka kwa watu, zimefika kwenye nani, waga tunatumiwa kwenye Mpesa, unafika kwenye Mpesa tunakuta mshahara umekatwa.
Katika utaratibu wa kukatwa TRA hatuna hata ile uthibitisho wa kwamba hii hela imefika kwa hawa TRA. Ile salary slip hakuna.
Rais lisikie kama hilo hapo. Na watendaji kazi wote ambao wanahusika na idara kama hizi na hapa Dodoma watembelee wote, tumbua majipu, weka watu wengine.
Wakati vuguvugu la mgomo linaendelea kushika kasi katika ofisi za kampuni hiyo, akajitokeza kiongozi wa chama cha wafanyakazi TAMICO mkoa wa Dodoma, Francis Kauta, ambaye naye bila kusita akatoa ufafanuzi juu ya mgogoro huo.
Tukaongea na mwajiri tukakubaliana kwamba atawalipa. Anatambua kwamba kweli wanamdai na atalipa. Ila akatoa muda wa miezi miwili kwamba baada ya miezi miwili atalipa. Lakini sisi tukaona kwamba bado ni muda mrefu sana, angeweza kufanya kufupisha kidogo ule muda. Tunaomba rai wafanyakazi kwamba warudi kazini, waendelee na kazi, na sisi tutachukua hatua kuwapeleka mahakamani. Ya kuwapeleka mahakamani, kumpeleka mwajiri kwa ajili ya kulipa hayo malipo.
Ili kupata ufafanuzi wa mgogoro huo, TBC ikafika katika ofisi za mkuu wa wilaya Dodoma mjini Jasmine Tisekwa, ambaye hakuwepo ofisini, lakini aliongea na simu akiwa safarini.
Mimi nao dili nao sio wanaofanya kazi. Kuna watu ambao yani ni hivi, yule jamaa alivyoona kuna kundi lile linadai haki zao, umeona eh? Basi lile kundi lote kalifukuzisha kazi. Sasa hao kwa kweli ni wengine. Sasa hao waliokuja ni wale ambao baada ya kuona wenzao wamekuja huku. Baada ya kuona, lakini hawa waliokuja kwangu wenyewe wamesema wamefukuzwa kazi, kwa hiyo hawajapata stahiki zao, kwa hiyo wanahitaji wao wapewe kilicho chao, waachane na huyo Mchina.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.